Kutoka chini. Niache nicheke mama, hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata, watu watashangaa.
Hoja ya 12. Wembamba wa mwili kuthaminiwa kama kigezo cha urembo. Asna anasema kuwa wengi wanang'ang'ania kuwa wembamba kama yeye. Ukurasa 32 hadi 33.
Asna wa kwanza kutoka mwisho. Huelewi mama, zilikuwa zama hizo, yaani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii, anajitazama. Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi lakini wameshindwa. Sara anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa vifyefye tujue urembo huo. Njaa tupu. Asna, wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humu mwangu, kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi. Wanajua nimetoka mtaa wa kifahari.
Utabaka wa mitaa wanakoishi watu. Asna anaishi mtaa wa kifahari ambao si kila mtu anaweza kuishi kwa sababu ya gharama ya juu ya kodi. Ukurasa 31.
Asna wa pili kutoka chini. Niache nicheke mama, hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata, watu watashangaa.
Hoja ya 14. Wasichana kutotaka kuolewa. Asna anapinga shinikizo za kuingia kwenye ndoa. Anayaona kama maisha ya kuzungushwa kichwa na kusababishiwa machozi kila wakati. Ukurasa 34.
Neema.
Unaangalia nini?
Asna wa pili kutoka chini. Maisha hayo ya kuzungusha kichwa siyawezi mimi. Neema, miaka nayo inaenda. Sara, sasa kichwa hicho unataka kisizunguke, kikae pale pale ndiyo ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilokuzungusha? Ulitafuta lisilokuzungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye konzi. Neema na Asna wanacheka kwa muda. Asna anainuka kuandalia Neema uji. Neema anaukataa.
Watoto hupelekwa na wazazi nje kama sehemu ya malezi. Lemi anakataa kupelekwa out na wazazi wake. Ukurasa 48.
Neema wa pili kutoka juu. Kwa hasira, maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi, hujui ushike lipi uache lipi. Kwa Bunju, Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out.
Hoja ya 16. Michezo ya watoto inagharamiwa. Bunju analalamika kuwa michezo ya watoto siku hizi inanunuliwa, sio kama zamani. Ukurasa 48.
Bunju wa tatu kutoka chini, kwa mkazo. Wewe huelewi. Siwezi kuacha kwenda kuvuta riziki niende michezoni. Hiyo michezo si kama zamani. Siku hizi inanunuliwa na kununua lazima uzumbue riziki. Kama mwenye kujisemea.
Tatizo lako ni kwamba unakani sana. Hata ukielezwa vipi lazima kwamba ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasoro mkia.
Hoja ya 17. Wazazi kuwasaidia watoto wao kufanya kazi za shuleni. Bunju anaeleza anavyomsaidia John kufanya homework mara nyingi. Ukurasa 49.
Bunju wa kwanza kutoka juu. Bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja, huna shukurani tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushakata ubeleko unasubiri siku ya siku.
Hoja ya 18. Mwanamke kuwa nje ya nyumba nyumbani kwake shughuli za kazi. Bunju analalamika kuwa mkewe Neema mara nyingi yupo nje kikazi. Ukurasa 44.
Samahani, 49.
Bunju wa pili kutoka mwisho.
Usisome, unataka soma? Soma.
Bunju wa kwanza kutoka juu. Bado Bunju bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja, huna shukrani tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushataka ubeleko unasubiri siku ya siku.
Hoja ya 19. Waraibu gerezani kusaidiwa kujirekebisha. Sara na Asna wazungumzia jinsi enzi ambapo mzee Yona alidhania jela hakukuwa na vituo vya kujirekebisha. Ukurasa 56.
Asna watatu kutoka juu. Wasingemsaidia kujirekebisha? Sara, siku zile ilikuwa hakuna. Hakuna hata ninasahau. Vitu hivi vinaitwaje? Asna, vituo vya kumsaidia mtu kujirekebisha.
Hoja 20. Desturi ya wazee kuonja mavuno ya kwanza haitilii maanani. Yona anasema sasa mambo hayo hayatilii maanani tena licha ya kuwa ilikuwa desturi nzuri. Ukurasa 58.
Luka wa kwanza. Basi wazee wenyewe karibuni. Bin, asante mzee mwenzetu. Yona, tumefurahi makaribisho yako ndugu na tunashukuru. Luka, hivyo ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kupewa baraka. Yona, ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri.
Hoja ya 20. 21. Kuna dini za kisasa. Dini zimekuja na kuwakengeusa watu na kuwafanya kuziona mila kuwa cha kwa mujibu wa Yona. Ukurasa 58.
Yona wa kwanza kutoka chini. Pamoja na dini hizi zilizokuja zikawakengeusha watu kabisa, wanaziona mila kuwa chafu, hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu.
Hoja 22. Watoto kutojua asili yao. Watoto hawajui asili yao bali wanakumbatia uzungu anavyosema Luka. Ukurasa 59.
Bin wa kwanza kutoka chini. Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila. Luka, tayari Wa siku hizi hawajui asili yao, hawana lao, wanafikiri uzungu ndio ustaarabu.
Hoja ya 23. Kizazi cha sasa kuwa na mseto wa tamaduni. Kizazi cha sasa kina kila utamaduni na hivyo kupoteza utamaduni wao. Kurasa 59.
Yona wa kwanza toka juu. Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao wote hao ni kondoo.
Endelea kidogo.
Beni, afadhali hao. Mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake yeye ni mbwa. Wanacheka wote. Luka, inachekesha.
Hoja ya 24. Watu kutojua lugha zao za asili. Wajukuu wa Yona hawajui neno hata moja la lugha yao. Wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Ukurasa 59.
Tumesoma. Ndio.
Hoja 25. Kutofautisha wanyama na wa nyumbani. Wajukuu wa Yona na Beni wanashindwa kutofautisha baina ya kondoo, mbuzi na mbwa. Kurasa 59.
Tumeshasoma.
26. Malezi ya watoto kuachiwa yaya. Wazazi wengi kwa sababu ya shughuli za kikazi wanaachia malezi ya watoto wao yaya. Ukurasa 59.
Yona wa pili kutoka juu. Maisha mjini ni ajabu, yana mbio nyingi, hata malezi haya hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya. Luka, yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia itakayo, atafanya hivyo.
Hoja ya 27. Thamani ya mtoto wa kike imepanda. Mtoto wa kike ana thamani na nafasi yake katika jamii imepanuka kwa mujibu wa Luka. Wasichana wanawapikia hata baadhi ya wavulana thamani hata kwa wazazi wao. Kwa mfano, Neema. Ukurasa 60, ukurasa 60.
Luka wa pili kutoka chini. Si neno ni hao tu, lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo. Yona amelewa kiasi. Wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki. Luka kwa Yona. Sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume.
Hoja ya 28. Wanafunzi waadhibiwa kwa kiboko. Yona anaeleza kuwa siku hizi huwezi kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Ukurasa 62.
Yona wa kwanza, haidhuru, kimya. Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama alichelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha tiketi.
Hoja 29. Kuna teknolojia ambayo imerahisisha mambo. Usafiri umekuwa wa haraka na wenye raha. Ukurasa 64.
Neema wa kwanza, teknolojia imefanya mambo kuwa mepesi. Kama ni zamani zenu, tungechukua siku 3 kupambana na barabara ya vumbi, na ikinyesha ndiyo basi. Ni mpaka barabara ikauke ndiyo safari iendelee.
Hoja ya 30. Wanaume kuingia jikoni kupika. Mzee Yona anaingia jikoni na kusaidia katika mapishi. Kurasa 66.
Sara wa pili kutoka juu. Mzee muwe na haki yake mpe. Kuna wakati baba yako ingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini. Ndiye anayehudhuria vikao vyote. Si kwamba hafanyi kitu. Kimya. Baba yako hufanya inapobidi au anapojisikia.
Hoja ya 31. Wanawake wanashindana na wanaume. Neema anasema anawajua wanawake wengi ambao ni hodari katika kazi zao kuliko wanaume. Ukurasa 66.
Neema wa mwisho. Huwezi, wanawake wangapi na wajuao hodari kuliko wanaume katika kazi zao? Wengi tu. Tamati.
Tamati.
Wapigie